Bana kaka, mbona unashika kanga yangu? Si nimeshasema sitaki.
Sasa hutaki nini eti kaka yangu? Kaka yangu kwenye utamu una akili kweli wewe? Njoo.
Sitaki bana, tutafumwa kaka, mimi sitaki.
Yaani kufanya kazi kwetu kwa dada yangu ndo unajifanya eti mimi ndugu yangu. Hebu njoo mara moja. Sikai mimi kama ngisi chapu tu. Mi faster tu mara moja tu kama ngisi chapu tu umeondoka. Toka tu sasa hivi. Mimi najua wale hawaji sasa hivi wewe. Unakuwa uoga wa bure. Umesikia? Njoo. Njoo.
Bana sitaki, afu ushaanza kunizoea wewe. Ina maana nimekuja hapa kufanya kazi au kufanya ujinga ambao unataka niufanye?
Basi mpaka watu wa pembeni wa nyumba zingine wasikie unajipigisha kelele. Katoto changa hilo kubwa zima ishi.
Mambo gani ambayo tumekaa tunafanyiana haya? Mimi nimekaa na kazi zangu afu baada hapo unakuja unanichukua unanivutavuta, ona sasa ulivyoniumiza ndio nini sasa?
Si ndio sawa, wewe umekuja kufanya kazi ndio, lakini si kazi na dawa bwana. Kawa shika 5,000. Shika hiyo. Shika basi hela.
Sitaki 5,000 yako, kwani mimi mshahara unitoshi.
Tumechukua. Umechukua, unatupa hela chini. Naomba hiyo hela. Naomba hiyo hela. Chukua hiyo. Chukua hiyo hela basi nini? Chukua hiyo.
Sitaki.
Chukua, yaani hiyo hela ichukue, mimi siwezi kuishika. Hela ishakuwa yako hiyo. Wewe njoo tu tumalizane basi. Sawa. Hapo hapo kwa dada yangu ujue unavolinga hapa ni kwetu ujue. Si unanielewa? Yaani usichukulie poa. Mimi naweza nikakuchongea ukaondoka vile vile hata leo leo. Kwa yaani usalama wako wewe usichukue hela mimi. Chukua hiyo hela basi.
Bana nini?
Eh? Leti hilo fagio basi nikusaidie. Alafu ole wako nisikie unasema kwamba umenani. Njoo basi, njoo niambie. Achana wewe, sikia bwana. Mimi sasa hivi nisamehe sawa, nisamehe. Basi tu unajua njoo. Misi mrembo cha kudeka hicho. Njoo.
Basi unasikia sasa kaka? Nakupa tu leo, siku nyingine hamna tena kurudia.
Njoo.
Wewe, mbona kama unaitwa?
Njoo. Ndio kazi basi.
Vipi? Mbona mmejifungia mchana wote huu?
Mapumziko tu. Kuna muda mtu naamuaga tu upumzike, urilaksishe mwili. Kwani kila mtu unafikiri ni wa mateso tu.
Kwa hiyo wewe uchovu wenu sina ndio saizi muamue kabisa kujifungia humu ndani.
Sometime majambazi wanaweza wakapita, vitu vyako vikaibiwa. Unaongea sana yani
Haya bwana.
nyama njaa. Kwa afu vipi tena mbona mmerudi mapema yote hii? Kwa nini? Jamani, afu baadaye wafanyakazi wenzenu wanapewa tuzo, mnaanza kulalamika eti mnarogwa. Ni uzembe huo. Wale wote unaona kwenye makampuni sijui ya simu, makampuni ya mabenki, manini, wanapewaga tuzo mtu mmoja mmoja. Ni kwa sababu ya kujiongeza. Changamkeni, zindukeni, mko nyuma. Umesikia? Overtime sio mpaka uambiwe. Unaweza ukakaa mwenyewe tu kaamua tu. Sasa saa 11 au saa 10 au saa 9 saa hizi wameturuhusu. Sasa unaamua tu, mimi siendi nyumbani. Unakaa unafanya shughuli za overtime mwenyewe unajiongeza. Yaani unaji overtime. Mbona mtafika mbali? Sio kuja hivi, kuna sometime unaweza mkavuruga vitu bila kujua. Sometimes nakuwa hivi.
Ngoja mdogo wangu. Kwani mdogo wangu leo kuna kitu labda umetumia kutoka asubuhi?
Nimetumia nini nawe dada yangu bwana, mbona kwa sababu mambo ya kunivimbia au sio nijibu chochote nacho poa baridi tu pale. Niko obvious kwanza bwana.
Ila usimdharau. Unajua leo unajua kama kaongea point hivi nimemuelewa. Lakini kwa nini yeye ndo atushauri sisi? Eh? Sisi ndo tunatakiwa tumshauri yeye. Hebu. Hey. Hivi humu ndani wanaishi watu au wanaishi wadudu? Yaani mazingira yamekuwa machafu kweli. Jay! We Jay! Jay!
Kwa hiyo ninavyokuita muda wote unisikia au? Mjinga kabisa. Hivi wewe, mimi napiga kelele muda wote umekaa tu ndani eh? Una tatizo gani wewe? Ulikuwa unafanya nini huko ndani?
Nilikuwa nafanya usafi baba.
Nafanya usafi, eti nilikuwa nafanya usafi. Hivi unaacha kufanya usafi nje, unaenda kufanya usafi ndani. Una akili gani kweli? Eh, hivi hujaona uchafu uchafu wote hapa?
Ndio nilikuwa naanza ndani alafu ndo nimalizie hapa nje.
Kipi kichoko kinakuweka ndani? Hebu sogea hapa, yaani mimi naongea umekaa mbali. Wewe una akili gani sasa hivi? Hivi dadako yupo huko ndani?
Hapana, hayupo.
Hayupo.
Ndio.
Una uhakika hayupo?
Ndio.
Sawa, unajua hivi vitu vingine huwa unaangalia usafi, sio unaanza unafagia nje panapendeza kidogo. Unaona kama umebadilika badilika siku hizi eh? Unakuwa na tabia fulani hivi ambazo mimi sizielewi kabisa. Naongea na wewe umenyamaza. Hivi unanisikia unapoongea na wewe au? Umeanza tabia chafu, si ndio?
Hapana.
Sasa mbona nakuongelesha umekaa kimya tu? Una matatizo gani? Mamako yupo hapo ndani?
Hayupo.
Una uhakika yupo?
Ndio.
Yes. Huyu sijui mdudu huyu. Mbona t-shirt yako ina uchafu uchafu, umekaa kaa vibaya tu. Vipi? Hivi mshahara tunaokulipa unakutosha kweli?
Ndio baba, wananitosha.
Niambie ukweli, unakutosha? Hela imtoshaji mtu. Wewe unaniambia unakutosha, unakutosha wapi wewe? Afu kirangi rangi chako hichi. Umeona? Sasa nilikuwa nafikiria nikuongeze kidogo kimshahara ili uendane kidogo na mji. Unajua wewe mtoto wa kike unahitaji vitu fulani ambavyo unavihitaji, vingine huwezi kutuambia sisi, au sio? Nataka nikupe mshahara na marupurupu nayo nakuwekea nini pembeni, usijali. Sawa? Chochote ni mimi. Sawa? Au unaniogopa? Sasa hilo ndio nilikuwa nataka. Nataka tutafute muda tutoke mimi na wewe hata masaa mawili hivi matatu, tutakaa nje kidogo. Jioni nakurudisha.
Lakini sijakuelewa baba.
Yaani hapo hujatumia utu uzima wako bado unielewi nini tena? Eh? Mimi nataka kudate na wewe. Bali usijali chochote, niachie mimi. Mimi ndo baba mwenye nyumba. Mimi ndo kila kitu humu ndani. Kwa hiyo wewe usitie off. Sawa? Nadhani umenielewa eh?
Lakini
Nisikilize mimi. Mimi ndo mwamuaji wa mwisho humu ndani. Utafurahi sasa, ndo wakati wako wewe kutamba. Ujiachie mtoto wa kike. Sawa eh? Au kuna tatizo? Kuna tatizo? Basi, hicho ndio tunataka kusikia. Relax, jiachie, muda ndo huu mama. Sawa eh? Nenda kaendelea na shughuli zako. Ila zingatia nilichokwambia. Baadaye tunatoka. Sawa? Nenda changamka basi. Sasa mbona kwa mnyonge mnyonge tena nini? Zungumza.
Nini bwana, mtu ambieni mlichotuitia basi.
Ha. Mimi naanza kuongea unapiga kelele Steve. Una matatizo gani wewe? Alafu siku hizi umebadilika sana wewe. Hebu sikia. Kwa mazingira ambayo yanaendelea humu ndani, binafsi mimi nimefurahishwa na mazingira ambayo yalikuwepo hapa nyumbani sasa hivi. Na kama ukiangalia vizuri unaona kabisa madirisha yanapitisha hewa eh? Ndani kuna hewa safi eh? Nje pasafi. Yaani hata kama mtu uko mbali huku una wasiwasi kuhusu nyumbani.
Ni kweli mume wangu, mimi mwenyewe naona sasa hivi kiukweli, yaani kumebadilika sana.
Ni kweli. Na sifa zote hizi ni huyo. Eh? Na katika kufikiria nimeona ni heri tumuongezee mshahara tu.
Lakini mume wangu, hili swala lilikuwa la mimi na wewe kujadiliana chumbani, wala halikuwa na haja ya kuja kujadiliana hapa.
Watu unasikia?
Nikafikiri hautalisema mawazo yangu haya. Wewe mwanamke wewe. Nimekupigania maisha yako.
Embu.
Umesikia sasa mtu nisimwambie wewe msaada wangu mimi ndo nimewapa mawazo hayo ya ushauri wa kuongezea hela. Sasa chagua.
Kwa mume wangu ili swala nyie na Steve mlikuwa mmeshalijadili. Mimi nakuwa kama nafikishiwa ujumbe tu, afu nilikuwa sijui chochote. Lakini sasa hivi unajifanya kama vile ndo umelifikisha. Kwa mimi nishakuwa mgeni kwenye hii nyumba sasa hivi.
We Steve, mimi na wewe swala tumejadiliana muda gani? Wewe mbona kelele?
Mimi na kiherehere tena. Ah, bora niende ndani.
Tulia.
Mimi naenda baadaye jamani. Hiyo yani jueni tu ni mawazo yangu mimi.
We kaa hapo.
Wewe komeni.
Wewe Steve.
Akili zake zitakuwa mbovu. Lakini mimi sidhani kama kuna tatizo kubwa. Wewe unaona kuna utata?
Ah, sawa, wenye nyumba ndo mshasema, mimi nisemaje?
Sasa usipolizia we mke wangu tena, si unataka kuleta matatizo tena ndani ya nyumba? Eh? Vitu vingine vya kawaida wataondoka hawa. Muda mwingine mnawapa motisha. Sawa mke wangu?
Sawa.
Anakusaidia wewe huyu. Umeona? Muda mwingine mimi ninasafiri huko naenda huko mikoani, wapi nachelewa, unabaki peke yako unachoka. Eh? Mimi nahisi nani we nenda wewe.
Sasa tunaingiaje kwa bosi huko na yeye kaka?
Unaogopa vyumba vya bosi, si vyumba kama vyumba vingine. Humu ndani bwana kwangu kigodoro kidogo bwana jao. Sawa.
Ona kwanza na lingo lako ulovaa. Kwa hiyo mwanamume vaa nyekundu na wewe vaa nyekundu. Makusudi.
Yanaje zirani. Kwetu sisi kila siku Valentine. Ichi mana sina kama ngawe naye. Njoo bwana.
Bana kwa bosi huku na hisi tuingie huku.
Njoo kila siku naye kukaza hivyo hivyo. Humu ndani unyama, ona ligodoro. Chiko chiko hata.
Lakini kaka ndo unanipiga.
Acha utani kelele. Umesikia? Shuka.
Kuna mtu ndani huko? Joy?
Baba.
Vipi?
Amna, nilikuwa nafanya usafi.
Uko sasa mbona umejifungia katika chumba cha mimi na mke wangu?
Nimemaliza usafi huko nje ndo nikaa nimeingia chumbani nifanye.
Uko peke yako? Mamako hayupo?
Hayupo.
Yaani mimi nijua labda mke wangu kajifungia ndani. Kaza kuwa na wasiwasi. Basi? Sio mbaya. Sasa mimi nadhani huu muda tuliopata tuutumie tu vizuri. Sawa? Hebu nini? Unaniogopa? Unaanza kuleta kiburi eh? Unaanza kuleta matatizo yako, si ndio? Hebu wewe.
Fanya usafi.
Wewe. Wewe. Nini nimekuona wewe nini?
Wewe Steve wewe. Umeenda kufanya nini huko chini? Hi.
Yaani huyu si kama binti wako kumzawe. Umesikia? Fataki mkubwa wewe, kumbu na rubuni watoto wadogo. Mimi nilikuwa nasafisha naye tunasema tukutege. Nione ukoje. Kumbe ndo tabia yako yetu. Wewe tulikuwa tunamtega. Sapoti basi na we naye, we ni mbakaji.
Ndio.
Kataa.